Ya, ni wakati mwingine tena basi tukiwa katikati ya jiji la Mwanza tukikuletea harakati mbalimbali za wanajamii au wananchi wa Tanzania, nini wanafanya ukupitia online TV yako ya BVP, ukiwa na mimi Senko aka Jogoo Farasi Mweupe. Leo tuko katikati ya jiji la Mwanza maeneo ya Lango, kinachopatikana chuo cha Koyeta ambacho leo kinaazimisha siku ya mfungo 40 ndani ya Koyeta. Hapa tutajifunza na tutaona mambo mengi sana wakiazimisha siku hii, siku yenye mambo mengi, na tutajua mengi sana kupitia chuo hichi cha Koyeta na nini wametuandalia. Basi fuatilia, huu sio mwisho, ni mwanzo tu. Tufuatilie tuweze kujua nini kinachoendelea.
Huyo uliokaa naye karibu, unafurahi kuwa naye? Hebu mchekelee kidogo basi, kenua kidogo afurahi kama mimi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mbona wewe uko nyuma sana peke yako? Unasikia amani kweli kuwa peke yako kiasi hicho wewe? Njoo basi ukae huko. Njoo bebe kiti, njoo ukae na wenzako. Ya, kaa hapa. Wakupe joto kidogo. Hapo. Hapo tunashika. Bwana asifiwe sana. Leo hatuna mambo mengi sana, tuna mambo mengi. Ajenda kubwa iliyoko mbele zetu ni kumuomba tu Mungu. Hiyo ndio ajenda kubwa sana. Mengi hapana. Nataka tumuombe Mungu. Labda nieleze tu kwa nini tumekusanyika mahali hapa, alafu ukielewa maana ya kuwepo katika kusanyiko hili, bila shaka utafanya vizuri sana. Huwa tuna kawaida mbili sisi kama chuo cha College of Youth Education Tanzania and Mwanza Youth Center. Tuna tabia mbili kubwa. Tunapomaliza mwaka huwa tunaumaliza kwa kumshukuru Mungu kwa mambo mengi aliyotufanyia huko nyuma, aliyotufanyia mengi, tunamshukuru Mungu. Ndio kawaida yetu.
Amen.
Yeah. Ndio maana mwezi wa 12 nafikiri kwa tarehe 23 bila shaka tulikuwa na Bukuru pia, tulikuwa na muda mwingi wa kumshukuru Mungu kwa namna alivyotutendea kuanzia Januari, Februari mpaka Disemba.
Na hii ndio ilikuwa ni hitimisho ya sherehe hii ya kuadhimisha miaka 40 ya maombi ya mfungo katika chuo hichi cha Koyeta. Tutakuwa na waumini au viongozi mbalimbali wa chuo hichi cha Koyeta wakitueleza hitimisho na shughuli hii ilivyofanyika. Habari yako dada?
Njema, sijui wewe.
Mimi mzima wa afya, hofu kwangu.
Mimi mzima kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Jocelyn Brian.
Jocelyn, wewe ni nani hapa Koyeta?
Mimi ni Wa mentorship hapa COYETA.
Asante sana. Mlikuwa mmejipangaje kuhusu shughuli?
Tulikuwa tumejipanga vizuri, tumshukuru Mungu, tumeweza kuanza mpaka tumemaliza. Mungu amezidi kuonekana katikati yetu.
Asante sana na Mungu akubariki. Haya. Niko na dada mwingine hapa, atajitambulisha kwa jina lake alafu tutamuuliza mawili matatu. Habari yako dada?
Salama.
Unaitwa nani?
Lydia Daniels.
Lydia Daniel, unaionaje sherehe?
Shule yangu naiona iko poa.
Na kuhusu mafundisho aliyotoa kiongozi hapa umeyachukuliaje?
Yako poa kiukweli, amenibadilisha kinamna moja na nyingine.
Asante sana, tuko pamoja. Asante. Na dada mwingine hapa haraka haraka atajitambulisha na atatueleza ameisikiaje, anajisikiaje kushiriki kwenye sherehe hii ya maombi.
Kwa jina naitwa Jebes Spikius, nasoma Procurement and Supply. Najisikia vizuri kushiriki kwenye maombi haya, maana nimeweza kuongea matatizo yangu nilionayo. Nashukuru sana uongozi wa chuo kutuletea kipindi kama hiki.
Na unawaambiaje vijana ambao wako nje ambao wanafanya vitu bila maombi? Wewe unawaambiaje?
Mimi ningependa kuwashauri kujiunga katika chuo hiki, maana katika chuo hiki tunapata maamuzi, tunapata mambo ya Mungu, tunashiriki katika mambo ya Mungu, ndo nani kwa hilo.
Asante sana, wakati mwingine tena tutakutafuta. Asante. Tuko na dada mwingine hapa amependeza, wataalamu wanakwenda amedamshi. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Sofia Trasisi, nasoma chuo cha COYETA, nachukua procurement and supply.
Nilikuwa nikimuona anaomba kwa hisia sana, yani mpaka mwili wangu ulikuwa unasisimka kwa kweli. Unaionaje maombi ya leo?
Kwanza nimefurahi kwa sababu yani nimekutana na Mungu kutokana na haya maombi. Nimejisikia kuwa na amani, nimejisikia kuwa na furaha. Tena nimefurahi kwa sababu nilivyokuja kujiunga na hiki chuo, nimekutana na mambo ya kidini tofauti na vyuo vingine.
Mahubiri haya na mafundisho haya yaliyofanyika leo kutoka kwa kiongozi yamekufundisha nini?
Kwanza amenijenga kiimani, amenijenga yani hata nimekumbuka kuombea ndugu zangu, nimekumbuka kuombea marafiki zangu, na pia nimekumbuka kwamba kuna vijana wengi huko mtaani wanahitaji kupata maombi kama haya.
Asante sana, nashukuru.
Asante.
Niko na dada mwingine hapa, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Zufat Abdalla, nasoma katika chuo cha MYC COYETA katika kozi ya secretarial course.
Unaonaje sherehe na maandalizi mpaka tulipofikia mwisho?
Nimeona kwa upande wangu nimeona ni nzuri sana na imenifurahisha sana. Kwa mimi na dini tofauti, lakini nimependa sana maombi hapa MYC. Nimefurahia sana.
Mafundisho ya kuhusu maadili kwa vijana wewe yamekufundishaje?
Amenifundisha tutii tunapokuwa kazini, jinsi gani unapokuwa kazini ufanye nini na nidhamu unapokuwa kazini.
Asante sana, wakati mwingine.
Asante.
Niko na dada mwingine hapa amevalia koti la kiudokta. Anaitwa nani?
Kwa majina naitwa Margaret Matthew Pasco.
Anaitwa Margaret. Margaret, wewe unachukua huko unasomea nini?
Niko kozi ya laboratory assistants.
Laboratory assistant. Vipi kuhusu sherehe unaionaje?
Shule tunaiona iko vizuri, inafundisha vizuri, kila kitu kiko sawa.
Na umejifunza nini kutokana na mambo aliyoongelea mkuu wa chuo?
Tumejifunza vitu vingi sana kutokana na mambo aliyoongea leo mkuu wetu wa chuo.
Asante sana. Niko na dada mwingine hapa. Dada, unaitwa nani?
Naitwa Mema Daniel.
Neema Daniel, unachukua kitengo gani hapa chuoni?
Nachukua kozi ya laboratory assistant technician.
Mambo ya kupima pima.
Ndio.
Vipi kuhusu sherehe na maandalizi haya yaliyofanyika mpaka tulipofikia hapo, unaonaje?
Aya, kwa kweli nimeyafurahia mwenyewe, yani nimebarikiwa mwenyewe, of course ndio hivyo.
Maombi yamekuingia
Yameniingia sana hadi na washauri wenzangu waweze kuwa wanashiriki maombi kama haya.
na umempokea Yesu kikamilifu?
Sana nimempekea na nifurahisha katika maisha yangu.
Basi Bwana awe nawe. Asante sana. Haya. Naona niko na jamaa hapa amevalia vizuri kama dokta. Atujitambulishe na kisha atueleze vizuri ameichukuliaje sherehe ya leo na imemchukuaje na amejifunza nini.
Kwa majina anaitwa Samoa Boyai, nasoma hapa hapa Mwanza Youth. Sherehe ya leo imeleta furaha sana kwetu sisi wanafunzi, maana tumeweza kumjua Yesu Kristo kwa undani zaidi. Hivyo mpaka sasa wanafunzi wapo ndani ya Yesu Kristo, tumeenjoy.
Unawashauri nini vijana wenzio kuhusu masuala ya kufanya vitu bila maombi?
Vijana wenzangu na washauri wajikite tu katika maombi, afu wachague vijana ambao waliompokea Bwana Yesu Kristo, kiasi kwamba wanapokutana nao vijana watawasaidia mambo mbalimbali yanayohusiana na Yesu, na hivyo atatufanya tukae ndani ya Yesu Kristo.
Asante sana, Mungu akubariki.
Amina.
Niko na dokta mwingine hapa. Dokta amependeza, amevaa joho lake white linang'aa. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa David Asumani.
Unachukua kozi gani hapa COYETA?
Mimi hapa nachukua kozi ya maabara.
Maabara. Unaionaje sherehe ya leo ilivyofana?
Kwa upande wangu naiona sherehe ilikuwa safi kabisa. Kwanza imetujenga kiroho, nashukuru kabisa.
Unawashauri ni vipi vijana wenzako walioko huko nje wanaofanya vitu bila maombi?
Kwanza ningewashauri wanaweza kufika siku ya Jumatatu asubuhi kama kuna uwezekano wakapokea moja ya sehemu ya maombi.
Asante sana na Mungu akubariki. Asante sana. Hapa tulikuwa na wanafunzi walioshiriki maeneo haya, na sasa tunakwenda kuongea na mkuu wa chuo. Kabla tujaongea na mkuu wa chuo, tulikuwa na wasanii hapa. Tuna bahati nzuri leo tumekutana na msanii kutoka Uganda. Atatusalimia kidogo. Habari yako bwana?
Salama salama.
Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Baraka Sande.
Naona unajisikiaje kwanza kuwepo Tanzania na ukarimu wao?
Yaani nasikia raha sana.
Mwanzoni nilisikia kwamba wewe ni mpigaji wa vyombo mzuri sana kwenye upande wa music.
Ya ndiyo, ndikuwa huko upande wa huko, unajua na wewe.
Asante sana, karibu sana. Niko na mwimbaji hapo wanamwita Bukulu. Habari yako?
Habari yangu ni nzuri.
Vipi game la
Tumshukuru Mungu kabisa kabisa.
umempokea Yesu vizuri? Basi amina sana, tuko pamoja. Niko na msanii mwingine wa nyimbo za Injili. Habari yako?
Ebana, salama, mambo yanakwenda freshi.
Mambo yanaenda? Basi atueleze mawili matatu kuhusu sherehe hii ilivyofana na kupendeza. Asante sana. Ndio mkuu.
Nakushukuru sana mtangazaji.
Ndio.
Sisi kama chuo cha College of Youth Education Tanzania na MYC huwa tuna kawaida mbili.
Ndio.
Na kawaida hiyo tunapoanza mwaka lazima tunaanza kuwa na ibada ndefu. Na hii ibada mara nyingi inachanganyika na maombi pamoja na kusifu na kuabudu. Kwa hiyo siku ya leo ilikuwa ni siku ya ibada ya maombi pamoja na kusifu na kuabudu, ili tu tuweze kuufungua huu mwaka kuanza nao vizuri. Tunaanzaga mwaka na Bwana. Ndio hii sherehe ilikuwa na kuanza na Bwana.
Kuna watu tulikuwa tunakaa nao huko nyuma wakikusikia mafundisho yako, hasa hususani hata mimi, yakawa ni mafundisho ambayo si tu ndani ya kidini, hata katika maisha yanaleta motisha fulani ya kumhamasisha kijana kwamba asikate tamaa. Unaonaje hili swala ukalitanua kidogo, ukawa unakusanya baadhi hata vijana, unatengeneza mazingira kwamba kutoa elimu ya kidini zaidi na kuwafundisha maisha vijana ili kutokana kwenye mambo ambayo sio mazuri?
Ndugu mtangazaji, nafikiri swala linawezekana kabisa. Unajua siku za leo wanasema dunia iko kwenye kiganja cha mkono wako, na wanaoipeleka huko ni wanahabari kama wewe. Kwa bila shaka tushirikiana mimi na wewe pamoja na taasisi, tunaweza tukafanya mambo mazuri, tukaalika watu wengi na kuwasaidia tu. Sisi kama taasisi tuko tayari kuweza kuwasaidia.
BVP imelipokea hili kutoka kwa mkuu wa chuo cha COYETA, na sisi tutashirikiana naye kikamilifu katika mambo mbalimbali. Na sisi tunaahidi kwa wale watazamaji wa BVP, tutakaa na mkuu wa chuo, tutawaletea mafundisho yake mengi ya kila sehemu atakapokuwa akipangilia, basi tutakuwa naye pamoja ili tuweze kufikisha elimu yake aliyojaliwa na Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Tuko pamoja.
Ubarikiwe sana. Ubarikiwe sana.
Asante sana. Asante sana. Basi tulikuwa na mkuu wa chuo wa COYETA ambaye ameweza kutuandalia tafrija hii ya maadhimisho ya miaka 40 ya ufungaji wa ibada ya mwezi huu wa pili ambayo imefanyika leo tarehe 14 mwezi wa pili. Na hapa ndipo tunapofikia mwisho na hitimisho ya shughuli hii, na sisi ni BVP. Kumbuka ni mimi Senko aka Jogo, nyuma ya kamera nilikuwa na Salim Sambo. Asanteni sana, tuko pamoja.